Yaani amekata tamaa, yaani ile motisha imeisha. Kama wanaume wamekosa, sasa katoto ndio katafanya nini? Haka katoto sasa ndio katafanya. Maana wanaume wenye nguvu ndio hawa, hata wameshaenda kwa vita, wanaenda kwa vita, wanajua vita. Huyo Mungu kwani hajawaona hawa mpaka katakawa mbariaka moja ndio amekaona hapa. Kuna vile kama mwanadamu, kuna vile Yese alisikia. Lakini Samueli kwa sababu anajua Mungu akasema, tumana watu aende aletwe. Maana sisi hatutakaa kama hajafika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kweli Daudi akafika. Alipofika akaangalia kijana kadogo. Lakini Biblia inasema kalikuwa na macho mekundu. Kwa kilugha hasa tusema kalikuwa ka handsome. Alafu kalikuwa kana kaumbo kazuri. Akakaangalia, akaona kanavutia, kanapendeza. Alafu akati akaona kanapendeza, Mungu anamwambia sasa, jembe langu ndio hilo sasa. Mwanaume ndio huyu, mpake mafuta. Huyo ndio nimechagua. Bwana Yesu asifiwe. Yese na watoto wake 7 wanashtuka, katoto ndiko Mungu anachagua. Na pembe ilipofanywa hivi, mafuta ikatoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nataka nikwambie hapo uelewe. Na hapo ndio nitakuwa namalizia. Sikia. Kuna vile kina Yese na watoto wake, hata bado pia na Samueli, kuna vile ilikuwa ngumu kuelewa hii script iliendelea hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vile ilikuwa kuielewa ni ngumu, kwa sababu mtoto ndiye anachaguliwa na Mungu. Mtoto. Amen. Lakini basi Mungu amemchagua. Alipomchagua, haijalishi waliongea nini, haijalishi walifikiria nini, haijalishi walimchukulia aje, Mungu alikuwa tayari ashamchagua. Haijalishi alikuwa mdogo, haijalishi kuna vile walimuona, lakini Mungu tayari alikuwa ashamu. Sikia, Yesu akafanya kazi yake, akampaka mafuta na Yese akaenda. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza hapa. Yese alipomaliza kumpaka mafuta, Daudi akajikuta anapakwa mafuta awe mfalme. Daudi kijana mdogo anajipata mafuta inatiririka kwa sababu amekuwa chosen, amechaguliwa kuwa mfalme. Alafu mwenye amemwagia mafuta alipomaliza kazi akajipa shughuli. Kwa sababu Biblia inasema alipomaliza Samueli akarudi wapi? Samueli akarudi wapi? Rama. Bwana Yesu asifiwe. Akarudi. Kuna kitu hapa nataka nikuoneshe kwamba Mungu akisema amesema. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Daudi amepakwa mafuta, Samueli akarudi Rama, akaenda shughuli zake. Pale kuna ile hali ilibaki pale. Amen. Ni sawasawa na nini? Mfano mzuri ndio mtu aelewe. Ni sawasawa na John. Unachukuliwa, unaambiwa hii kampuni wewe ndio manager wa hii kampuni. Alafu mwenye anakuambia vile, anakuambia ofisi yako ndio hii. Ma files hizi hapa, kazi yako utakuwa unafanyia hapa. Ofisi zote ndio hizi, nimekuonesha. After that anakanyaga nje kama ameenda. Anakuacha pale. John, nini kitaendelea? Sio kuna mtu, si kama mfano inaeleweka.
Nasikia.
Sijui kama kuna mtu anaelewa hii mfano. Yaani mtu akuja kwambie hii nyumba ni yako. Sawa? Hii nyumba ni yako, wewe ndio mmiliki. Na funguo ndio hizi. Alafu mtu anashika njia naye. Nini kitaendelea pale? Bwana Yesu asifiwe. Kuna sintofahamu ambayo inaendeleanga pale. Kwa sababu lazima kuwe na maswali chungu nzima. Lazima utake kujua na sasa mtu anaanzianga wapi. Lazima utake kujua kama kweli mimi nimechaguliwa nitaanzia wapi, nipe mwelekeo basi. Hata kidogo nipate ka experience. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuna yale unahitajiki uambiwe, ujulishwe, sasa kunaendanga hivi, sasa kuna kuanga hivi, na kwa sababu wewe ndio kwanza unaanza, inabidi upitie hapa, uende hivi, uende hivi, ndio ufike mahali uweze kuwa hapa. Kuna Kunahitajika maelezo, maelekezo, kunahitajika kujulishwa, yani kunatakikana vitu mingi pale. Lakini Biblia inasema Samueli alipomaliza akaenda shughuli zake. Kaenda. Na jinsi alienda Samueli ndivyo bado Daudi yeye akarudi kwa kuchunga makondoo za. Sikia tu, nataka uelewe kitu. Daudi akarudi kuchunga makondoo zake. Pamoja na kwamba mafuta iko hapa inashuka, lakini Daudi anarudi kuchunga makondoo zake. Hajajua A wala B, hajajua C wala D, hajajua kutaenda aje, hajajua itatokea nini, hajajua ataanzia wapi, hajajua ni nani atakayemwelekeza, hajajua ni nani atakayemconnect, hajajua ni nani atakayemfundisha. Daudi hajajua, lakini neno moja amejua, Mungu amemchagua kuwa mfalme. Neno moja Daudi alijua, Mungu amesema wewe nimekuinua, nimekuchagua uwe mfalme kwa taifa langu. Daudi akajua tu neno moja, lakini mambo hayo mengine jinsi atakavyokuwa mfalme Daudi hakujua. Jinsi kutakavyoendelea ndio akuwe mfalme Daudi hakujua, na hakuna mwenye alimwambia. Bwana Yesu asifiwe. Juu kama kuna mtu angefaa awe na class na yeye waanze program ni Samuel. Aanze class sasa, tutakao tu tuna meet, nikwambie vile kunaenda na pia vile Mungu atakuwa ananiongoza kukwambia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Samuel alipomaliza kazi yake, yeye akaenda shughuli zake. Daudi akarudi kwa kondoo zake. Lakini Mungu amesema wewe ndiwe mfalme wa taifa langu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie nini hapa? Nataka nikwambie Mungu akisema neno juu ya maisha ya mtu, hilo neno halihitaji msaada kujitimiza ama kujikamilisha. Haujasikia? Mungu akisema neno juu yako, hilo neno alihitaji msaada wa mtu, alihitaji mtu aingilie kati ili alifanikishe, maana neno lenyewe linajikamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema wewe ni mfalme. Daudi akarudi kuchunga kondoo, hajui ni nini kingeendelea, hajui angeanzia wapi. Yese akarudi na watoto wake akijua hakuna kitu hapa, pamoja na kwamba amepakwa mafuta, lakini sioni mfalme hapa, maana huyu mtoto wangu mdogo ataanzia wapi? Hata vita hajui, kazi yake anajua tu kuchunga, hasa atakuwaje mfalme? Hata wasingempea idea. Bwana Yesu asifiwe. Manake Yese alikuwa anajua kwa kichwa yake angechaguliwa first born, tayari kuna ile kidogo yeye anajua, maana vita anajua, anajua jua, amekomaa akili, kuna vile amepevuka, kuna vile ana uerevu kiasi, kuna vile hata anaweza jiconnect na ajue kwa mfalme kuna kaa aje. Yaani kuna vile kungekuwa na wepesi fulani, maana Yese alikuwa na imani juu ya mtoto wake, juu ya watoto wake hao aliowatanguliza, maana alikuwa anawajua. Lakini Daudi hakuwa na imani na yeye, maana yeye alikuwa anamchukulia ni mtoto, ana kitu anajua, huyu ni mchanga. Sasa hata nikimfunza atatangu ashike, kitambo ashike ni lini? Hakuna kitu hapa. Wakaenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikia nikwambie, kwa sababu Mungu akiongea ameongea. Wakati Daudi alimwagiwa mafuta, Biblia inasema nguvu za Mungu zilishuka ndani ya Daudi tangu saa ile alipomwagiwa mafuta. Nguvu za Mungu zilishuka ndani ya Daudi. Wale wanaona hakuna ufalme hapa, wale wanaona haiwezekani, wale wanaona mtoto, wale wanaona mchunga kondoo, lakini Mungu ashaanza kuweka ufalme ndani ya mtu wake aliyemchagua. Daudi akarudi kwa shughuli zake. Nataka kuambia neno la Mungu huwa linajikamilisha, lihitaji msaada. Ndio maana akasema iwe anga, anga ikawa bila msaada. Ndio maana akasema maji yajitenge, maji yakajitenga bila kusaidiwa na mtu. Ndio maana akasema na kuwe na nchi kavu, na ikawa bila msaada wa mtu.
Sema wewe leo unaendesha gari, hilo neno lake linatosha. Bwana Yesu asifiwe. Akisema leo unaenda kufunga ndoa, neno lake linatosha. Alihitaji uhangaike kutafuta kulikamilisha? No, alihitaji msaada, alihitaji ujisumbue hata unapita pita hapa, maana Mungu amesema nitaendesha gari. Hasa unaanza kupita pita, unaanza kuombaomba magari ujifunze. Hapana, Mungu akisema neno lake linatosha. Subiri, tulia, neno lijikamilishe. Tulia, neno lifanye kazi. Tulia, neno litende kile Mungu mwenyewe amesema. Maana wakati alisema mbingu, wakati alisema maji yaende, nataka nikwambie dunia ilitulia, maji yakaenda, maji yakaenda, maana neno linajikamilisha. Jina la Bwana libarikiwe. Daudi ameambiwa atakuwa mfalme. Watu wakaona hawezi kuwa, watu wakaona udogo, watu wakaona utoto, na jinsi walimwacha, jinsi hawakumshauri, jinsi alikosa kuelimishwa, wakajua ndio kabisa hawezi, maana huyu ataanzia wapi? Samueli akashika njia akaenda. Yeye alipomaliza kazi alituma na Mungu, yeye alienda. Nataka nikwambie, Mungu anaposema kuna kuanga na wakati wa neno kujitimiza, kuna kuanga na wakati, kuna kipindi neno linafanya kazi lenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, sikia, Daudi akarudi kuchunga kondoo. Acha nikwambie kitu, nataka nikwambie kitu hapa. Mungu anaposema umeinuka, acha nikwambie, usianze kuanyanya juu umeambiwa umeinuka. Tulia jinsi ulikuwa. Kama ulikuwa ukitulia kwa Mungu, ulikuwa kwa Mungu, tulia kwa Mungu. Pamoja na kwamba Mungu amesema utaenda kuwa president wa nchi, nataka nikwambie tulia jinsi ulikuwa. Maana Daudi alipoambiwa wewe ni mfalme, Daudi bado alirudi kuchunga kondoo, alirudi kwa nafasi yake, haikumfanya aanze kujihangaisha. Shida ya leo, unaposikia habari njema unaanza kujihangaisha, unaanza kujihangaisha. Umeambiwa utamiliki kanisa, unaanza kutafuta mawanja, unaanza kutafuta washirika, juu umeambiwa utakuwa mtu. Tulia, umeambiwa ukiwa